Kwa sasa stori ambayo mashabiki wa upande wa klabu ya Yanga hawataki kuisikia ni stori ya Fiston Kalala Mayele, lakini wengine kama hivyo wameshakata tamaa. Watakwambia tu kwamba kama unataka uondoke bwana Mayele, wewe ondoka. Sasa siku ya jana Fiston Kalala Mayele ameweza kueleza mambo mengi zaidi alipokuwa kwenye Insta story yake live. Alikuwa Insta live na aliweza kuzungumza mambo mengi, namna ambavyo wamekuja ndani ya Tanzania, namna ambavyo anafurahia soka la hapa, lakini je, vipi kuhusiana na historia yake? Lakini vipi, je, ni kweli anaondoka Yanga ama anabaki? Yote hayo Mayele ameweza kuyaelezea. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kutazama taarifa hii hapa kiundani. Sasa baada ya Mayele kuwa live kwenye Instagram, ameweza kuyajibu maswali mbalimbali ya mashabiki ambayo walikuwa wanauliza. Mambo mengi mashabiki wamekuwa wanauliza, lakini moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba je, ni kweli anaondoka Yanga? Na je, anabaki? Na kama anaondoka, je, anakwenda timu gani? Mayele aliweza kueleza mambo mengi. Kwanza alishukuru uongozi wa klabu ya Yanga kwa kumsajili na kumwamini, lakini pia alimshukuru kocha Nabi kwa wakati wote ambao alikuwa naye pamoja, na akawashukuru pia wana Yanga na Watanzania wote kwa mapenzi ambayo wamekuwa wakimuonyesha kila sehemu ya Tanzania ambapo alikuwa anakwenda. Mayele aliweza kueleza kwa kusema kwamba anaweza kusalia ama kuondoka kutokana na ofa ambazo klabu ya Yanga wameweza kuzipokea, ambapo Mayele amesema kwamba kama ataweza kuondoka basi atawaaga wanayanga kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo ni siku ya Jumamosi tarehe 22, tunafahamu hilo. Lakini pia hakuishia hapo na kusema kwamba ni kweli kuna ofa tatu ambazo ni nzito zaidi ambazo kifedha kwa upande wa klabu ni ngumu kuweza kuziacha. Namwambia hata yeye mwenyewe mshahara ambao ameweza kuandaliwa ni mshahara mkubwa sana, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ameweza pia kuambia mashabiki kwamba wakati mwingine kwenye mpira wa miguu unaweza kuwa uko sehemu, lakini kuna wakati unaweza kuondoka tu. Na aliweza kuongeza kwamba kama mfano akiwa ndani ya AS Vita alifanikiwa kuwa mfungaji wa pili na akiwa mfungaji bora ndani ya klabu akiwa na magoli 15. Lakini pia unaona namna ambavyo alikuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini aliondoka ndani ya AS Vita wakambariki na akaja ndani ya Yanga, na kwenye Yanga pia amefunga mabao plus 16, 17. Kwa hiyo yeye ni muda wake pia wa kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa namna ambavyo ameweza kueleza mashabiki. Japo mashabiki wengi walikuwa wanaonyesha ile hali ya kutamani Mayele kuondoka ndani ya klabu. Unajua swala la kuweza kumpata mshambuliaji mwingine kama Fiston Kalala Mayele ni ngumu sana. Washambuliaji wengi wanatajwa, lakini ukiangalia level ya Mayele ni kubwa zaidi kuliko hao ambao wanatajwa. Kwa hiyo Mayele kwa maelezo yake, hasa kutokana na namna ambavyo alikuwa anazungumza, unaona kabisa kwamba tayari anaonyesha kabisa mashabiki kwamba hawezi kusalia ndani ya klabu ya Yanga kutokana na yale ambayo alikuwa anayazungumza. Kwa hiyo kwa upande wa Mayele na taarifa namna ambavyo ilivyo ni Yanga wamepokea kiasi cha bilioni kama 2.8 hivi za Kitanzania ambazo wenyewe pia wamezipokea bila ugumu wowote kutokana na issue namna ambavyo imekuwa ni ngumu kwa upande wao. Kwa hiyo kwa yale maelezo ambayo Mayele ameweza kuzungumza ni kwamba muda wowote ataondoka ndani ya Tanzania, na Yanga wasubiri tu kumwaga siku ya kilele cha wananchi.